Unapoelekea mwisho wa msimu ama pale ambapo msimu mpya unakaribia kuanza, mara zote kinachozungumzwa zaidi ni habari ama zile tetesi ambazo zinakuwa zinatikisa maeneo tofauti tofauti zikihusisha uhamisho wa wachezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine. Ikiwa imesalia mizunguko minne kumalizika kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kwa muda huu jina ambalo linatajwa zaidi katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania ni Stephen Aziz Ki, nyota ambaye alikuja Tanzania akiitumikia ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast. Na kwa muda mfupi uliopita zimekuwa zikiripotiwa habari mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, na miongoni mwa waandishi wameripoti kuhusiana na nyota huyu kuwa anahusishwa, wengine wakiripoti kuwa anahusishwa na klabu ya Simba na wengine wakiripoti kwamba anahusishwa na klabu ya soka ya Young Africans. Na muda mfupi ambao umeweza kupita, tumeweza kukutana na barua ambayo nitajaribu kuisoma hapa kwako ili uweze walau kuelewa kile ambacho kimeandikwa, lakini kwa haraka haraka inaonekana kwamba ni barua ambayo ni ombi limetumwa kwenda kwa Stephen Aziz Ki mwenyewe ili aweze kujiunga na klabu ya Simba. Ni barua ambayo kimsingi inaonekana inatoka Simba na inasambaa huko katika mitandao. Barua hii inaeleza imeandikwa Juni mosi mwaka 2022 na kimsingi inaeleza kwamba re-offer letter for professional contract with Simba Sports Club, na inakwenda kwa Aziz Ki mwenyewe, na hapa imeelezwa hiyo ofa ya Simba ambapo anasema as per above subject heading, Simba Sports Club is near on signing a pre-contract for the 2022-2023 season for the terms of our offer as follows. Na wameainisha hapa ikiwa ni ofa ya mkataba wa miaka miwili ambao wanataraji kuanza Agasti mosi, na wameainisha pia mshahara dola 10,000 kwa mwezi na ndani ya hiyo miaka miwili, na ada ya uhamisho ikiwa imeainishwa hapa pia ikiwa ni dola 140,000 dola za Kimarekani. Na inaonekana ni barua ambayo imesainiwa na Barbara Gonzalez, ndio hii ambayo inasambaa zaidi katika mitandao ya kijamii. Lakini baada ya hilo kutokea, muda mfupi baadaye kilichotokea ni kwamba msemaji wa Yanga Haji Sande Manara akaandika kwenye Instagram yake akipost picha ya nyota Yacouba Sogne, na huyu Yacouba ni rafiki wa karibu wa Stephen Aziz Ki. Haji Manara ameandika kwamba mnatuma ofa yenu kisha inakataliwa na baadaye anaiacha. Akasema, akaandika tena Yanga Afrika kwa herufi kubwa. Akasema nipo Abidjan hapa nakula kuku mwenye pilipili nyingi. Hicho ndicho ambacho amekiandika Haji Sande Manara, na akasema mwanangu wa dhahabu, akamtaga ati Yacouba Sogne, nikuletee nini? Akaandika assist zako hata Sure Boy, akamtagi pale ati Sure Boy haoni ndani. Na kwa sauti ya Koffi Olomide, Hersi Said, Hersi Said le PDG de Young Africans, akawa amechagiza hapo na kuandika kwamba hata mtapike sumu hii Yanga nyingine tutawapasua kila eneo ndegeles, mkinuna natuma mkataba wa naniliu beauty beauty, alafu akamtag Engineer Hersi Said. Eba, wakati naendelea kukusomea hii taarifa hapa, kuna updates kutokea Simba Sports na wameposti hii barua ambayo inasambaa kwenye mitandao ikihusisha kwamba wametuma ofa kwenda kwa Stephen Aziz Ki, na taarifa ya Simba inasema barua hii inayosambaa mitandaoni si sahihi na ipuzieni. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kutokea Simba, na hapa basi tujaribu kumtafuta mwanahabari kutokea Ghana ambaye amekuwa akiandika taarifa hizi za usajili. Amekuwa akifuatilia kwa ukaribu na ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao habari zao zimekuwa zikiaminika kweli kweli, hasa habari hizi za uhamisho kutokea barani Afrika. Na huyu ni Micky Juniour na tunajaribu kumtafuta tuweze kuungana naye hapa. Maana yake kikubwa ni kufahamu undani ni upi ukweli kuhusiana na uhamisho wa Stephen Aziz Ki. Na Micky Juniour, how are you my brother?
Micky, good evening. Yes, hopefully you hear me very well right now.
I am fine. You?
And yes, Micky, can you tell us what is going on on the transfer for Aziz Ki?
Yes, I can hear you.
Because we heard the information that he is in talk with Young Africans as well as Simba Sports. What is going on right now?
All right. Like I did say some days ago that it's Yanga Sports Club who in the last days have shown so much interest in bringing Ki Aziz to Tanzania to play for them. But I saw as well a letter saying that Simba written
And can you tell us if you have spoken to the Simba CEO, Miss Madam Barbara Gonzalez, what has told you about the transfer for Aziz Ki?
to ASEC or they have written to Simba. I immediately asked the CEO let she replied back that fake and it's not true that Simba have written that letter. She only said that it's fake.
And Micky, we all know that you are deeply on these transfer issues, transfer informations, and transfers updates. Can you tell us to the Mpenja TV fans, where do you think Aziz Ki will sign for the coming season?
Well, I think that it's only a matter of time. Soon we will all know where Aziz will go. Even Pyramids in Egypt have also shown interest, and they are all monitoring things as well. So I think that it's up to the one who is so much serious in signing Aziz, and then also whether Aziz also has the interest to go and play for that team. So I think that it's still open. Nothing has been agreed with any club yet, but pretty soon or very soon we will know where Aziz will be playing next season.
Okay, thank you very much for joining us today live from Ghana, and we wish you all the best, Micky.
It's my pleasure and greetings to all Tanzanians.
Naam, huyo ni Micky Juniour, mwanahabari kutokea Huyo ni Micky Juniour, mwandishi wa habari kutokea Ghana ambaye amekuwa akifuatilia kwa ukaribu kuhusiana na taarifa za uhamisho wa wachezaji kutokea sehemu tofauti tofauti. Amekuambia kinachoendelea hapo kuhusiana na Stephen Aziz Ki. Bila shaka utakuwa umekata kiu yako sasa, maana yake watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba kipi ni kipi, hili linazungumzwa hivi, hili linazungumzwa hivi, lakini bingwa huyu wa taarifa za usajili barani Afrika Micky Juniour anakuambia kwamba kile alichozungumza na Barbara Gonzalez, Simba hawajaweza kuandika barua yoyote ya kumhitaji Stephen Aziz Ki, na hicho ndicho ambacho ameambiwa na Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya soka ya Simba, na ametupa pia maoni yake kuhusiana na wapi anadhani mchezaji huyu anaweza ama nafasi kubwa ipo kwa yeye kucheza kwa msimu ujao. Unaweza ukatupatia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Unadhani kwa unavyomuona yeye mwenyewe Stephen Aziz Ki, ni timu ipi ambayo ikimsajili inakwenda kunufaika naye, na unaiona nafasi yake kwenye klabu zetu hizi za Simba na Yanga, licha ya pressure ambayo imekuwepo, lakini pia mara kadhaa wamekuwa akija wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti na kufanikiwa, si kwamba ni jambo la lazima, inawezekana akafanikiwa au asifanikiwe. Unadhani timu ipi ina nafasi kubwa ya kumpata Stephen Aziz Ki? Manake Manara anavyoongea ni kama vile wananchi wamemaliza, na huku upande wa pili ofa imekwisha kwenda, na kuna ripoti na wao zinaeleza kwamba tayari wameshamaliza kila kitu. Unaweza ukatuandikia maoni yako hapo at Mpenja TV, utuambie unadhani wapi ambapo nafasi ya kwenda ni kubwa zaidi. Mimi ni mwamuzi wakati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Asha Kabuga, na kumbuka tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Ukihitaji ulinzi unaweza ukawaona, wanapatikana Instagram at K4S Security.
Na tunao vile vile pia Mapembelo Cargo. Ukihitaji kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania, basi fanya kazi yako na Mapembelo Cargo na jambo lako litakuwa la uhakika zaidi. Na ukihitaji kuweza kupata raba ama kiatu kikali, basi waone Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa viatu na raba kali za aina zote, wanapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, jirani na Big Bone Sheli. Na tunao pia Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati, mbao, tiles ama marumaru zile, wanapatikana Dar es Salaam Buguruni Chama. Kwa hiyo ukipita pale, na kizuri wanatoa ofa ama nafasi kwa wateja kuweza kuwekeza kidogo kidogo. Baada ya miezi mitatu ukishakamilisha, basi wanakupatia na usafiri bure kabisa na mzigo wako unakufikia popote ulipo, ukiwa Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam. Tunao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Tanzania Prisons, Police Tanzania na Mnyama Simba. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mipesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati Asha Kabuga yuko nyuma ya kamera na hii ni Mpenja TV. Tunaendelea kusogezea pia kile ambacho kinaendelea kuchomoza huko katika mitandao ili uweze kuwa karibu na kuendelea kufahamu na tujadili kwa pamoja.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Oh, in! Wow!